Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa niaba ya ukuta wa Yeriko, Wall of Jericho, Che Malone Fondoh rasmi amekuwa ni mnyama hii leo kwa mkataba wa miaka 3. Tuendelee, hiyo ilikuwa ni dibaji tu.
Ah, hiyo ilikuwa ni dibaji tu.
Hiyo ilikuwa ni dibaji tu. Tuendelee sasa, Musa Kawambwa.
Sawa, ni chuma ambacho mmekishusha na uliahidi kwamba bahari itagawanyika. Pasi na shaka pia umeweka wazi hapo kwamba ni mkataba wa miaka 3. Wana Simba wanajiuliza labda pia na mashabiki kwamba mmemaliza au bado?
Usajili bado hatujamaliza, Musa Kawambwa. Kumbuka tunafanya maboresho ya kikosi chetu, yaani kama ni gari tunafanya overhaul service ya kushusha injini, kuweka injini mpya, kubadilisha matairi, kuweka matairi mapya, kupiga bodi rangi, kubadilisha viti, yaani tunasafisha ili kuitengeneza Simba iliyokuwa imara. Kusema kweli, bado hatujamaliza kwenye zoezi zima la usajili, bado kiungo mkabaji hatujamtambulisha, bado winga teleza, winga ya kuingia na kufunga, bado vile vile mlinda mlango, kwa bado kama nafasi tatu nne hivi, Musa Kawambwa. Yaani swala la kumaliza usajili wala usilifikirie hivi sasa.
Sawa. Kwa hiyo watu waendelee kuweka notification ni saa 7 mchana, labda kesho mtashusha kiungo mkabaji.
Saa 7 kamili mchana, muda wa kidunia, dunia nzima inakuwa iko macho mpaka Marekani. Saa 7 kamili mchana ya Bongo kule inakuwa ni saa 12 jioni hivi, yani watu bado wako hai. Kwa hiyo huo ndio muda wetu. Kwa kesho bado sijapata mrejesho kutoka kwa wakubwa wangu wa kazi, lakini ndani ya siku 2 hizi kuna chuma kingine tunakishusha, mambo yanakuwa ni bulbul.
Nani? Novon? Ni Novon au?
Ah, we Musa unajua sana kuhusiana na mambo yetu. Musa wewe bwana wewe.
Sawa Ahmed, hapa naweza nikasema kwamba mchezaji huyu ambaye umemtaja leo, Che Malone Fondoh, ilikuwa inaripotiwa kwamba mlikutana na kikwazo. Ni timu gani ambayo ilikuwa inawekea kikwazo haswa kumweza kumnasa mchezaji huyu?
Ya, ziko timu za Ulaya Mashariki huko kina Austria huku kina Sweden, wengi walikuwa wanamtolea macho. Na Musa, kwa mchezaji kama huyu Malone, umri wa miaka 24, anachezea taifa la Cameroon. Unafahamu, ukitoka Cameroon maanake moja kwa moja unaingia Ufaransa, unaingia England, unafanya maisha. Kwa hiyo timu nyingi na wachezaji wa Cameroon ama Afrika Magharibi wanaaminika sana kwa sababu tayari kuna watu wameshatangulia sokoni na wamefanya vizuri. Kwa hiyo Malone alikuwa anawindwa na vilabu vingi vya Ulaya, lakini Simba tukasema hapana, huyu huyu na sisi tunamtaka. Kwa hiyo tukanyang'anyana nao na hatimaye mwenyekiti Kikali ndiye ambaye amekula nyama. Simba tulikuwa vizuri sana financially, tukaweka ofa yetu na kijana akavutiwa, amekuja Simba Sports Club, amekuja kuitumikia Simba.
Sawa, tukushukuru sana Ahmed Ali na tukuache ufanye majukumu. Sisi bado tunaendelea hapa na U Live.
Lakini Musa Kawambwa, nikwambie tu safari hii aina yetu ya usajili tunachukua wale waliokuwa bora kutoka maeneo mbalimbali. Tumemchukua Willy Essomba Onana ambaye ni MVP kutoka ligi ya Rwanda, lakini tumemchukua vile vile Che Fondoh Malone ambaye ni MVP kutoka ligi ya Cameroon. Kwa hiyo peke yake tu unaweza ukaona ni kwa namna gani tumekuwa very selective. Yaani kama ni beki tunahitaji beki aliyekuwa bora, kama ni kiungo tunahitaji kiungo aliyekuwa bora, kama ni mshambuliaji, mshambuliaji aliyekuwa bora. Hatutaki kufanya makosa, tunawachukua watu ambao wamekuwa active kwenye field, lakini wamekuwa na performance nzuri kwenye field yao.
Hii MVP vipi MVP wa ligi hii?
Na yeye tumesikia na mgogoro na klabu yake. Kama watashindwa kumalizana, tutakwenda kusaidia kumaliza huo mgogoro.
Umesikia na mgogoro na klabu yake? Kwa hiyo wewe ni mwanadiplomasia unataka ukafanya usuluhishi.
Mara hataki hiki, mara hataki. Tumabare kama huku hupati hela unayoitaka, njoo huku Simba Sports Club uje ule maisha. Tunawaangalia Wakishindwa kumalizana, tunakwenda kumaliza huo mgogoro.
Nyie mmemalizana na Baleke?
Baleke amekwenda nyumbani kwao DRC Congo kwenda kuchukua hati ya kusafiria. Atarejea hapa kwa ajili ya kujiunga na wenzie kwa ajili ya pre-season, wala hakuna mashaka juu ya Baleke. Nikwambie tu ni kwa namna gani Baleke anapenda Tanzania na anapenda Simba Sports Club. Baada ya kumaliza ligi, Baleke hakuondoka kwenda nyumbani kwao, akabaki Tanzania, akabaki Mbezi, akabaki Simba kuendelea kufurahia maisha. Mchezaji kama huyu mwenye mapenzi makubwa na taifa hili usitegemee ataondoka. Yaani Baleke yupo kwenye pepo ya maisha yake Simba Sports Club, aondoke aende wapi? Amekwenda kuchukua passport, akirudi anajiunga na timu Uturuki. Lakini niwape tahadhari wale wote ambao wanafurahia Baleke kuondoka, tunawaambia tu Baleke akiondoka hatutahangaika kutafuta mshambuliaji kutoka nchi nyingine. Tutachukua mshambuliaji hapa hapa Tanzania ambaye anayejua ligi ya Tanzania, ambaye tayari ana uzoefu wa ligi ya Tanzania, tutamleta Simba Sports Club. Sasa wana mawili, wamwombee Baleke arudi haraka ama tuchukue mshambuliaji wao.
Good evening my neighbor.
Asante.
Huyo ni Ahmed Ali, meneja wa mawasiliano wa klabu ya Simba, anasema anatoa tahadhari kama Baleke ataondoka, basi atachukua mshambuliaji wa hapa hapa ambaye ana uzoefu kweli kweli. Mzinga, nilikatisha kidogo pale kabla hatujampata Ahmed Ali, lakini umemsikia bado ana maeneo ambayo wanakwenda kuwafanyia kazi, golikipa, kiungo mkabaji, lakini watahitaji anasema winga pia huko akiwa na wasiwasi, mimi najua sana mambo yake, anasema huko nimejaribu tu kumtajia jina moja. Anyway, tuendelee hapo.
Sawa, tumeelewana.
Winga tena.
Wewe malengo nini?
Watakuwa wengi.
Asi kuna thank you hapo nadhani zitaendelea.
Of course inaonekana.
Peter Banda na Sako siwaoni sana, sijui, lakini siwaoni sana kama wapo kwenye mipango ya Robertinho msimu ujao.
Aha, nilijua nasema umeenda Nyasa Big Bullet.
Hebu sogeza mic yako tukusikilize vizuri.
Nijisogezee.
Hutubia taifa leo.
Aha, kumbe. Mimi nilikuwa sijaelewa. Gilbert usemi.
Anashusha vidole tu.
Anyways, kwenye maelezo ambayo Ahmed amezungumza hapo, mimi binafsi naona Simba wana changamoto. Unajua Simba tangu msimu uliopita haikuwa timu mbaya.
Simba ndio
Tangu msimu uliopita haikuwa timu mbaya. Usajili ambao nauzungumzia Simba walikuwa tangu msimu uliopita sehemu ambayo mimi naweza kusema imechangia kwa namna moja au nyingine kuchelewesha baadhi ya vitu vyao mpaka kuelekea kwenye ubingwa, kiungo wa ukabaji.
Ndio.
Hilo tatizo lilikuwa kubwa sana.
Si ndo notification wamesema tuweke
Notification, lakini sasa ndo nasema katika sajili zao ambazo wanazifanya wasisahau hilo eneo, yaani ni eneo ambalo
Tayari Wewe mbona nataka nianze tayari.
ndio ni tayari, lakini hiyo tayari sasa kwako wewe Musa.
Sio kwangu mimi, ni maji ya mdimu.
Msikilizaji, msikilizaji, maji ya mdimu kwani tayari?
Aya, sharuka siku nyingi. Wewe hujamsikia Ahmed nilivyomwambia, afu wewe bana wewe.
Leo. Anyways, kimsingi hilo eneo kama namchukua pia kiungo, yaani mimi binafsi kama hata ungeongeza hata wawili, yaani kama unakosa wa kigeni wote, basi chukua mmoja wa kigeni mmoja mzawa katika lile eneo, kwa sababu ndio eneo ambalo lenye shida kwenye kikosi cha Simba kuliko eneo jingine lolote. Simba hawana shida na ushambuliaji, hawana. Tangu msimu uliopita wanafunga kwa swaga mabao mengi.
Ndio.
Kwenye kiungo cha uchezeshaji hawana shida kabisa, shida ilikuwa kiungo cha ulinzi. Just imagine ulikuwa unamchezesha hadi Augustine Okrah, yule Zoran Maki, Augustine Okrah anamleta kwenye kiungo cha ukabaji, yaani hana mtu, kwa hiyo anatafuta alternative ya kucheza ya mtu ambaye anaweza kucheza katika hilo eneo. Msimu huu of course sawa, sisi tunafahamu kwamba tayari kuna kiungo mkabaji ameshasajiliwa hapo, ingawaje tunaheshimu utaratibu wao wenyewe, kwa maana hatuwezi kumweka wazi kwa wakati huu, ila katika eneo ambalo nilikuwa nafikiria lingekuwa nambari moja basi ni hilo eneo, kwa maana ya kiungo wa ukabaji. Na Simba msimu huu katika soko la usajili wamehangaika sana kwenye hilo eneo, kwa maana ya huyo kiungo wa ukabaji. Zimekuja options nyingi za kiungo mkabaji, lakini mpaka hapo ambako wamefikia, of course sawa, ni kiungo mzuri huyo.
Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.